Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Leo hii tena ameweza kutujuza ujumbe mwingine ambao tumeona tupite nao tuje tukusanue, kwa sababu bado hatujawahi kukusanua kuhusiana na hiki kitu ambacho alishawahi kukisema. E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch, kama tunavyofahamu kwamba jana tulikuletea jumbe mbalimbali ambazo zinamhusu yeye na alikuwa ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo tulikusomea jumbe kama tano hivi ambazo zilikuwa zina kuhusiana na maisha yake binafsi, mziki wake, lakini vile vile alikuwa anatoa ushauri kwa watu kwamba hasa wanawake inabidi mjiamini wenyewe, lakini vile vile mumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alikuwa anatoa kama kitu fulani hivi ambacho ni msingi kwa wanawake wenzie, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Kwa hiyo watu wengi wanamtazama, au sio?
Yeah, kama icon.
Kama icon kwamba sasa wewe kama icon unaishiishi vipi? So ndo maana akawa anasema kwamba yeye kama mwanamke anaishi kwa kujiamini mwenyewe na kumtegemea Mungu. Mwanzo maybe alikuwa anamtegemea Mondi kwa sababu ndo aliyemsapoti mpaka kufikia hapo alipo katika swala zima la muziki. Na kuna maneno ya watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba hawezi bila Diamond Platnumz kwenye maisha yake, lakini ameweza kwa sababu sasa hivi hayupo na Diamond, lakini bado tunaona muziki wake bado unaendelea kufanya vizuri. So anasema kwamba jiamini mwenyewe na umwamini Mwenyezi Mungu peke yake, ndo mambo yote yanaweza kaenda sawa. So kuna jumbe mbalimbali ambazo tulikusogezea na sasa hivi tunataka tukusogezea ujumbe mwingine ambao ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi bwana mtoto wake kafikia level fulani hivi ambayo ni ya kutembea.
Ya, sasa hivi anatembea na alitembea siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa sasa hivi ana wiki nyingi, ana wiki kama 2.
Ndo siku ile ambapo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa eti akawa ametembea.
Ya, siku yake ya ndo akawa ametembea akasema amemsurprise sababu hata Mama Dangote pia aliweza kuposti akasema kwamba hivi mume wangu unanipenda sana. Yaani siku yangu ya kuzaliwa afu naona unanisurprise kwa kutembea. Kwa hiyo alionyesha kama ile furaha fulani, lakini ndio ikatokea ile kutokea kwamba ile video kuna mtu alikuja akawa amerekodi akamtumia akaisambaza kwenye blog.
Na lakini vile vile hata Tanasha Tanasha naye aliweza kuposti tena.
Yeah, alikuja akaposti anashukuru kwamba na siku ya kuzaa mtoto miezi 9 tu umetembea na kutembea, siku yangu ya kuzaliwa afu umetembea. Kweli ilikuwa ni kitu cha kujivunia sana.
Walikuwa waamini fulani hivi.
Walikuwa waamini kweli kwa sababu amewahi sana kiukweli, miezi 9 amewahi.
Yeah. Atakuwa genius huyu.
Amewahi, amemsurprise. Unajua mtoto kama uguigui nini anaenda anakuwa kwa haraka.
Kweli.
Ya ndio maana hata mzungu anakuta na miaka 13 alafu ni jamaa likubwa sana. Unaona? Kwa hiyo mtu kama ugui unakula vizuri.
Au yule mtoto wa Zari yule Rafael yule.
Ya unaona alivyo mkubwa lakini jamaa unaonekana bonge la jamaa, unaona kumbe kwa sababu tu anakula vizuri na haugui ugui vile.
Miaka 15 tu. Ukijipanga naye yule unaonekana wewe ni mdogo wake.
Unaonekana mdogo.
Kati wewe una miaka 30 bwana.
Sababu shangaa sasa. Wa Tanzania wako tuna pia maisha fulani ambayo sio kidogo, tulio wengi, yani maisha fulani ambayo ni sio magumu, yani unajua asubuhi
Magumu yako haso. Yaani ukiwa mtoto mdogo lakini Tanzania mtu mzima, shida ambazo unapambana nazo.
asubuhi hauli, asubuhi unakuja kula ugali wa jana jana usiku na ula mchana tena umeshakauka, yani ugali kwanza ukiingia kwenye koromeo unakaka unakwaruza hapo damu zinaanza kutoka, afu unakula ni adhabu.
Unakwaruza.
Kwa ndio maisha ambayo tunaishi sisi wa Afrika tulio wengi.
Maisha fulani hivi magumu, au sio?
Kweli.
Sasa Tanasha Donna Oketch kuhusiana na hilo swala amekuja kuposti ujumbe ambao unaonyesha amebeba mtoto wake na kusema kwamba siku zote mimi na furaha, sina stress, yani sina mawazo, na siku zote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu, kwamba always happy, no stress, always thanking God. Unaona, so yeah, thanking God always.
Namshukuru Mungu.
Anasema kwamba siku zote niko happy, siku zote sina stress, siku zote mimi ni wa kumshukurugu Mungu tu. Akamtagi pale Nasibu Junior. Unaona, anasema kwamba new music soon. Anasema kwamba kuna wimbo mpya ambao unakuja sasa hivi hivi karibuni.
Yes. Siku hizi suni tumesha, yani mtu kwamba narudi suni, hiyo tushaga siku hizi hatuiamini sana. Maana zamani kwa mtu akisema suni narudi anaweza ndani ya dakika ngapi akageuka. Sasa hii new music coming soon, tunajua labda ikawa labda ni kesho yake, lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi. Ashawaahidi suni nyingi mno, lakini mpaka sasa hivi hamna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo suni siku hizi hatuziamini.
Lakini anakuambia ni mtu mwenye furaha.
Ndo maana hata mimi kila siku nasema hawa mastaa wa sasa hivi mpaka uone kitu.
Ndo naamini.
Lakini ahadi hizi
Siku hizi hatuziamini.
Yaani ahadi hizi sio kabisa.
Kweli.
Sasa hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha, we love you so much. Akasema I love you too. Kuna mwingine anasema kwamba like mom like a son. Ndo maana mnaendana hadi sura mnafanana. You are baby boy. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba my baby boy, I love him. Wengine wanasema kwamba always Nasibu Junior looking, kwamba Nasibu Junior looking your face. I don't know why. Kwamba siku zote kana kumwangalia mamake.
Yeah, sure. Kale katoto kanapenda sana kumwangalia mamake machoni. Sijui ndo anataka mkalili asije akapotea hata siku moja. Picha nyingi sana anakuwa kanakuwa anamwangalia machoni, nini yeye kanamwangalia. Kwa kanamkalili mamake. Si unajua bado mdogo nitakuwa amuelewe mamake, mama ni nani yani.
Kweli.
Hata siku moja kuja sema mama yako ndio hapa, sema hapana, wewe sio mama, mamangu yupo.
Huyu hapa Tanasha Donna Oketch akasema kwamba he loves his mom, kwamba kwa sababu anampenda mama yake.
Anampenda mamake.
Ndio maana anamwangalia sana usoni.
Kweli.
Unaona? Huyu hapa mwingine anasema kwamba a beautiful young woman, a beautiful son. What more can God do? You are surely blessed, the life itself. Anasema kwamba for me I will continue to support you regardless, you deserve to be happy. I have no reason to hate you. Miss East Africa, I love you sana.
From Kenya.
Akasema from Kenya. Unaona?
Shabiki hao.
Kwamba wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, una mtoto mzuri. Nini tena Mungu akupatie kwa sababu kila kitu kashakubariki. Anasema siku zote mimi nitaendelea kukusapoti, hata kama unahitaji kuwa na furaha, lakini sina sababu ya kukuchukia Miss East Africa.
Afrika.
Unaona?
Shabiki ndakindaki hao.
Kuna wanasema kwamba Young Simba kama kwamba kama unampenda gonga like please. Watu wanazitaka like zile.
Yule Nasibu Junior.
Wanasema kwamba mom twin. Kuna wanasema kwamba hizo lips zinakaa za baba yake kabisa. Kuna wanasema kwamba handsome boy. Kuna wanasema kwamba good job Tanasha. Huyu hapa anasema kwamba enjoy baby girl. Kuna wanasema kwamba kama Simba yani. Mtoto anafanana kama Simba. Unajua hata Diamond alisema kwamba yule mtoto ukiangalia matege yale.
Nasibu. Anajikubali. Unajua of course yeye mtoto kidogo ndo ana ufanano mkubwa sana ni kulinganisha na watoto wa kiume wale wengine.
Ni kweli eh?
Huyu hapa NJ kidogo ana ufanano,
Alafu wa Kiafrika kabisa nini mtoto black black.
yani anafanana na Chibu, anafanana na Chibu sana. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba happiness looks good in your bow. Naona hapa Tanasha akaja akamjibu akamwambia kwamba thank you darling. Kuna anasema kwamba our greater grandson, kwamba mjukuu wetu mpendwa. Kuna anasema kwamba he is grown up Tanasha. Kuna anasema kwamba tunakupenda my love love kama yote Tanasha, big fan of yours. Kwamba Tanasha big fan of yours. Nataka photoshoot na wewe. Kwamba huyu anasema ni shabiki yake mkubwa.
Kwamba shabiki yake anataka apige naye picha.
Apige naye picha. Sasa atapiga picha Instagram.
Huwezi kumpata bana.
Atapiga picha Instagram.
Ukuta unajua hapo sehemu moja kama ni Nairobi, watu hapo Nairobi, kwa maana yake ni issue ya kumove tu na kukutana na kupiga picha, lakini ni issue ngumu sana.
Sasa ningemwambia hata DM huko.
Labda kama ni kwenye event fulani.
Unaweza ukahisi jambazi hata.
Sasa wewe unapiga picha tu nini? Hapana. Labda kama ni event fulani na kuomba kupiga picha, unapiga picha.
Akarudia tena akasema kwamba please please I beg you.
Anaomba tena kupiga picha.
Naomba wapige picha.
Alafu ni mdada huyu Flora, nataka wamfikirie.
Anaitwa Flora Bina.
Wamfikirie apige picha na star na aongeze followers na unajua
Afikiria mara mbili mbili eti. Nani huyo nani Baba Levo anasema kwamba mimi bwana nitakiwa pale alipo comment Paul Makonda nika print ili nije niweke Sabrina.
aweke sebleni kwamba wimbo ni mkali. Alafu kwa maana kusujua ukisapotiwa na mtu mkubwa lazima nao ujisikie kumbe na huyu hapa comment. Yeah.
Anasikiliza wimbo wangu.
Nasikiza wimbo wangu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo bwana, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.